Kuna mtu mmoja nilionana naye, ni ndugu yangu mmoja. Nikasikia bwana, ndugu yako huyu katoka sehemu, katoka kwake, iko wapi? Amehamia Mlandege, si Mlandizi. Sasa Mlandizi, eh. Ngoja niende kwanza nikamsikiliza anasemaje. Kwa nini amehamia Mlandizi? Kufika nikatulia nikamsikiliza, shida ni nini? Akaniambia shida hakuna chochote kibaya ila ni mambo ya imani. Nikamwambia tena mimi ndio napenda mambo ya imani, hebu nieleze. Akasema nabii katuambia baba yetu nabii mmoja ya kwamba Dar es Salaam kabla ya mwezi wa 4, wa 5, wa 6 mwisho inamezwa na maji yote. Kwa hiyo sehemu nzuri ya kuishi ambao maji hatofika kuanzia Kibaha Kongowe kwenda huko. Oh. Nikajumlisha nikatoa nikasema hili neno lililokuja litengeneza hofu ndani yake. Alafu ile hofu ikaleta tena roho nyingine za mauti. Nikamwambia lakini neno linasemaje? Neno linasema Mungu aliapa ya kwamba sitaiangamiza dunia kwa maji. Na Mungu ni Mungu anayeheshimu agano. Nikamwambia je, hili neno ni la uongo hili? Mungu mwenyewe anaapa anasema sitaiangamiza dunia kwa maji kama nilivyoangamiza Sodoma na Gomora. Lakini ukijumlisha, je, uovu unaotendeka Dar es Salaam na uovu unaotendeka Marekani, upi uovu ambao umefika kwenye pua za Mungu zaidi? Kuna maeneo unafanyika uovu, Dar es Salaam ikasome. Oh, unajua Dar es Salaam kuna ndoa za jinsia moja, sijui watu kuna watu wa jinsia moja sio na sikiliza. Kule walipoanza Ulaya, kule hadi wanafungishwa ndoa kabisa makanisani. Nabii. Nikamuuliza swali, huyo nabii ana watu wangapi kanisani? Akaniambia 30. Nikasema Mungu apige watu kwa kuwa ni Musa mwenye watu maelfu, apige watu wa kwa maupako kwa Mwamposa, apige watu na kwa nani sijui, si nani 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 nao Suguye sijui, apige watu na kwa Gwajima, apige watu namna hiyo, eti kati ya kundi lote kwa Gwajima, kwa Mwamposa, kwa hamna mtakatifu hata mmoja mle. Kama unawaza kwamba wale ni mashetani sawa, je, yani hamna mtakatifu hata mmoja kati ya maelfu yale watu. Alafu Mungu eti aje aokoe tu watu wako 30. Haya, yani supernatural power Ebeneza. Yani hamna hata mtakatifu hata mmoja. Mungu kamwambia kashatoa ndio kajitokeza kwenye TV, kwenye mitandao anaongea. Kuna sehemu nyingine watu hawana nini? Simu, smartphone hawana. Na wapo Dar es Salaam hapa hawana smartphone. Je, na wale wataangamizwa? Unaanza kuona kabla ya kuja uangamivu kinachoanza hofu. Huyu Bwana aliwapandikizia watu wake hofu.